Hesabu sura ile ya 21, tutaanza ule mstari wa 4 hadi mstari wa 9. Ujumbe wetu wa leo, dawa inapatikana wapi? Ujumbe uko kama swali, dawa inapatikana wapi? Amen. Kwa hali ya kawaida ya kibinadamu tunajua dawa anapatiwa mtu wa namna gani? Mgonjwa, si sawa? Dawa ni kwa mgonjwa. Dawa ni tiba inayotibu mgonjwa. Ameni, haleluya. Na ili mgonjwa apate tiba ni lazima aeleze tatizo alilo nalo, shida aliyo nayo. Ataondoka, atachukua hatua, atakwenda kwa mganga na kwenda kujieleza, mimi ninaumizwa 1, 2, 3. Mganga naye kwa sababu amepewa namna ya kutambua na kuelewa, atakwambia kwa tatizo ulilonalo dawa inayopaswa kutumika ni hii. Kama ni malaria, atakwambia lazima utumie dawa zinazotibu malaria. Hawezi kukuambia utumie dawa zinazotibu minyoo wakati amegundua na malaria. Ameni. Yesu asifiwe. Mchana wa leo tunazungumzia dawa ya kiroho. Amen. Dawa ya kiroho. Yako magonjwa ambayo yanasumbua ndani ya mioyo ya watu. Haleluya. Haleluya. Yesu asifiwe. Kule nyuma Yesu asifiwe. Amina. Yako magonjwa ambayo yanasumbua ndani ya roho za watu. Watu wamekaa wana mateso. Watu wamekaa wanasumbuka. Magonjwa. Hesabu sura ile ya 21 mstari wake ule wa 4 hadi ule wa 9. Neno la Mungu linasema hivi: wakasafiri kutoka mlima wa Hori kwa njia ya bahari ya Shamu ili kuizunguka nchi ya Edomu. Watu wakafa moyo kwa sababu ya ile njia. Watu wakamnung'unikia Mungu na Musa, mbona mmetupandisha huku kutoka nchi ya Misri ili tufe jangwani? Maana hapana chakula wala hapana maji, na roho zetu zinakinai chakula hiki dhaifu. Bwana akatuma nyoka za moto kati ya watu, wakawauma watu wengi wakafa. Watu wakamwendea Musa wakasema, tumefanya dhambi kwa sababu tumemnung'unikia Mungu na wewe. Utuombee kwa Bwana atuondolee nyoka hao. Basi Musa akawaombea watu. Mstari wa 8. Bwana akamwambia Musa, jifanyie nyoka ya shaba ukaiweke juu ya mti, na itakuwa kila mtu aliyeumwa aitazamapo ataishi. Musa akafanya nyoka ya shaba akaiweka juu ya mti, hata ikiwa nyoka amemuuma mtu, alipoitazama ile nyoka ya shaba akaishi. Amen. Ujumbe wetu wa mchana wa leo nimekwambia kwamba dawa inapatikana wapi? Katika mstari hii, hizi ni habari za wana wa Israeli. Wana wa Israeli wakiwa safarini, wanamwambia Musa, Musa, kwa Yesu atusaidie. Yesu asifiwe. Ugonjwa wa manunguniko ukaingia ndani ya mioyo ya wana wa Israeli, wakaanza kunungunika, wakamwambia Musa kiongozi wao, kwa nini Musa umetuleta huku? Tunateseka, tunahangaika, tunaangamia, umetuleta ili tufie jangwani. Wanamwambia Musa kiongozi wao, wakasahau mambo ambayo Mungu amewatendea. Wanamwambia Musa, huku hapana chakula, tumechoka, chakula hiki dhaifu tumekichoka. Walizoea kula nyama, walizoea kula vitu vizuri, pamoja na mateso waliokuwa nayo Misri, lakini wakasahau, wakaitamani Misri. Haleluya! Yesu atusaidie sana. Manunguniko, manunguniko ni ugonjwa. Kama hivi leo unavyonungunika wewe, unapopita kwenye changamoto kidogo tu unaanza kunungunika, unaanza kulalamika, Mungu hanioni, Mungu hayupo. Nakwambia Mungu yupo. Amen. Mungu yupo na dawa ipo. Haleluya. Waliponungunika wana wa Israeli, Mungu alipotazama akagairi sana. Maandiko yamesema akatuma nyoka wa moto, nyoka za moto. Mahali pengine kwenye tafsiri zingine ukisoma nyoka za sumu. Mungu akaachilia nyoka za sumu zikaanza kuwauma wale wana wa Israeli, zinawauma. Biblia inasema wakafa watu wengi wakati ule, lakini wakagundua. Ameni, haleluya. Wakagundua, wakatambua, wakaanza wao wenyewe kusema, mbona namna hii? Mbona tunaisha? Tufanye nini? Wakagundua kwamba uko ugonjwa mmoja ambao umewasababisha waangamie, ambao unasababisha waishe. Wakasema, ndugu zangu, tumekosea, tumemtenda Mungu dhambi, lakini pia tumetenda dhambi kwa kiongozi wetu. Wakachukua hatua. Haleluya, haleluya. Dawa ni moja, ni kuchukua hatua. Wakachukua hatua, wakaenda kwa kiongozi wao, wakanyenyekea, wakamwambia Musa, Musa, tumetambua tumemkosea Mungu, lakini pia tumekukosea na wewe. Tunachokuomba Musa, tuombee kwa Mungu atuondolee hizi nyoka, atuondolee hizi nyoka. Musa naye kwa sababu alimjua Mungu aliyemuita, haleluya, haleluya, wala hakuogopa wala hakuwa na hofu, akaenda moja kwa moja, maana anatambua kwamba majibu hana yeye, majibu yako kwa aliyemtuma. Haleluya, haleluya. Akaenda kwa Mungu. Biblia imesema akawaombea, akawaombea watu. Sikiliza Mungu alivyo wa upendo, Mungu alivyo wa huruma. Hata leo anakutazama na kuhurumia, hata leo anakuangalia, anakuhurumia, anasema mwanangu, laiti angelijua akaja kwangu, haya mateso yangekwisha. Mungu akamwambia Musa, Musa mwanangu, tengeneza nyoka wa shaba, mtengeneze nyoka wa shaba. Anampa maelekezo, ukisha kumtengeneza umweke juu ya mti, mweke juu ya mti. Tafsiri nyingine King James anasema mweke juu ya mlingoti. Haleluya, haleluya. Mweke juu ya mlingoti, juu ya mti, na itakuwa kila atakayeumwa na nyoka Semaje pale? Wana wa Israeli dawa ikapatikana tu pale Musa alipoambiwa na Mungu kutengeneza nyoka wa shaba, naye akatii akatengeneza nyoka wa shaba. Hebu tuangalie leo ikoje? Haleluya! Je, tutengeneze nyoka wa shaba? Kiongozi wetu atengeneze nyoka wa shaba, auweke hapo mbele, na kila mmoja mwenye shida mtazame, na mtazamapo atapata kupona. Hebu tuangalie Yohana 3:14 na 15. Neno la Mungu linasema hivi: na kama vile Musa alivyomwinua yule nyoka jangwani, vivyo hivyo mwana wa Adamu hana budi kuinuliwa, ili kila mtu aaminie awe na uzima wa milele katika yeye. Haleluya! Ikiwa wana wa Israeli dawa ilikuwa ni kuinua macho na kutazama yule nyoka ambaye Bwana amemwambia Musa mtengeneze, yule nyoka wa shaba aliyewekwa pale juu ya mti. Kila aliyekubali na kufuata maelekezo ya Musa, alipogeuka, alipoinua macho, alipoinua uso wake na kutazama tu juu, akaona yule nyoka. Sijui alikuwa anacheza cheza, alikuwa anafanya fanyaje, mimi na wewe hatujui, Biblia haijaeleza, lakini tunachokijua hapa, kila aliyeinua macho na kutazama tu, sumu yote ilitoka ndani yake na baadaye anaishi. Haleluya! Ndivyo ilivyo hata leo. Biblia imesema katika Yohana sura hiyo ya 3 mstari wa 14 na wa 15 ya kwamba kama vile Musa alivyomuinua yule nyoka wa shaba na kila aliyemtazama akaishi, vivyo hivyo mwana wa Adamu hana budi kuinuliwa, na kila anayemwamini apate uzima, tena sio uzima tu, uzima wa milele na milele usioisha. Haleluya, haleluya, uzima wa milele. Wewe uliyeko mahali hapa, hatua ni moja tu, usilie mama, usilie. Ndoa yako inavyohangaika, usilie. Iko dawa ya kutibu ndoa yako. Watoto wanaosumbua, usilie. Ipo dawa ya kuwatibu hiyo sumu ambayo imeingia ndani yao. Iko dawa. Dawa ni moja, ni kuwachukua wazima wazima na kuwaleta kwa Yesu na kumwambia Bwana Yesu, wewe uliyeangikwa juu ya msalaba, tazama watoto wangu. Haleluya, haleluya. Yesu apewe sifa. Kama una furaha mchapie Yesu makofi. Haleluya, haleluya. Yesu ni mwema, ni mwaminifu, anatupenda. Ukishuka pale chini anasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu akamtuma Yesu. Makusudi ya kuja kwa Yesu si kitu kingine, ni ili tukombolewe. Lakini wapo watu wengine wamesahau dawa walikuwa wanaijua, lakini wameigairi kwamba hii siyo dawa. Wana wa Israeli wakatamani ya Misri. Hata leo katikati yetu wapo watu wanatamani kule walikotoka, wakiambiwa kuacha dhambi hawaachi. Yawezekana hata jana usiku wa kuamkia leo umefanya dhambi, lakini uko hapa. Ndugu zanguni, tuache kuabudu kwa mazoea. Tunapoabudu kwa mazoea, tunajenga tabia kwamba kuabudu ni kuabudu. Lakini kumbuka neno la Mungu linasema hivi, mwana wa Adamu atakuja masaa tusiyoyajua, muda tusioujua. Yeye anashuka, anachukua tu walio wake. Wewe utakuwa wapi? Dawa ni kuchukua hatua tu, kuja kwa Yesu, kumwambia Yesu, nisaidie, Yesu nihurumie. Wana wa Israeli wakagundua, wakarudi, wakanyenyekea, wakasema tumegundua tumetenda dhambi Kwa hatua leo, njoo kwa Yesu, mwambie Bwana, nimekutenda dhambi. Mwambie Bwana, nimekutenda dhambi, leo nageuka, leo narudi. Dawa ni kuja kwa Yesu tu, wala huwezi kupata dawa pale mlimani, hakuna dawa pale Kabanga, hakuna dawa. Hatukiandikiwa kwenda KCMC, hatuandikiwa kwenda Bugando, hakuna dawa yoyote inayoweza kutibu ugonjwa unaotokana na dhambi. Dawa ni kuja kwa Bwana Yesu tu. Yeye aliyeangikwa juu ya msalaba akasema yote yamekwisha. Huyo ndiye aliye na dawa pekee ya kuweza kukutibu wewe na matatizo ulionayo leo. Tusimame juu, simama juu. Haleluya. Mungu wetu ni mwaminifu. Mungu wetu anakujua. Mungu wetu ananijua. Matendo tunayoyatenda leo Bwana anayajua. Ulivyo leo Mungu anakujua. Hatua zako Mungu anazijua. Mwenendo wako Mungu anaujua. Ni kuchukua hatua tu. Yamkini neno hili limegusa eneo moja ambalo linakusumbua. Kama upo unasema mimi narudi kwa Bwana, wewe piga hatua, njoo hapa mbele, piga hatua uje haraka.
Dhambi. Nisamehe Yesu, nisamehe Yesu, damu yako Yesu inioshe, nioshe Yesu, unifanye upya. Nakushukuru Yesu, kwani unanipenda, ndiyo maana umeleta ujumbe huu kwa ajili yangu. Nanyenyekea kwako, nipokee Yesu, nihurumie Yesu, unisafishe, unilinde mahali patakatifu, nisichafue mavazi yangu tena, kwa jina lako Yesu, amen. Baba yetu, Mfalme na Bwana mwenye enzi,
Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, Mungu mwenye uweza na mamlaka yote, nalibariki na kulitukuza jina lako e Mungu, wewe uliyejaa neema na rehema.
asante kwa wakati huu, asante Jehova, asante kwa pendo lako, asante kwa neno lako ambalo Bwana umenena na watu wako katika jina la Yesu Kristo.
Oh Yesu, sante kwa ajili ya mchana huu katika madhabahu yako e Bwana.
Kama walivyonena kwa vinywa vyao, walakini Bwana, achilia huruma yako juu yao kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo.
Oh, wapo watoto wako wamekimbia mbele zako, wamekujua Bwana,
Wahurumie Bwana, achilia nguvu za Roho Mtakatifu, achilia uwezo wa mbinguni juu yao, uwahurumie Yehova.
Wako. Tunakwenda kuangusha madhabahu zote.